Awamu hii anaingia mrembo, mtoto mzuri, mweupe, mrefu, shepu mjarabu. Kwa lugha nyingine tunasema mtoto tako tako, ndani mambo mnato nato. Oh yeah. Here we go. Kuna huyu hapa bibi ambaye anaitwa Jeni. Ni kinyozi ambaye ana kipaji cha ajabu hatari. Jeni sio tu kinyozi bali ni mchawi wa mkasi pale ambapo linakuja swala la kunyoa mtu. Kwanza anazingatia engo kama urefu wa engo. Hata kama una mbicho mbaya kiasi gani, ukifika tu kwa kinyozi Jeni lazima upendeze. Yaani atakunyoa kwa namna ambayo mwenyewe kwanza utabaki unashangaa. Na vile ambavyo utakuja basi ndivyo ambavyo atakupokea vivyo hivyo. Hapa namaanisha bicho lako ndio ambalo litaamua ni zana gani ambazo zitumike kukunyolea. Kama ni mkasi chepe, mkasi nyundo, mkasi patasi, ndo hivyo. Alafu kuonesha bibi ni mnoma kiasi gani, waga atumie zile pale mashine za kisasa. Hii kitu ambacho anatumia ni mkasi hapa, mkasi kama mkasi, yani ule mkasi wa krr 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 kwachu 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 kwachu. Inasemekana ndo mikasi ambayo ilitumika mwaka 47 huko kunyolea. Kwa wale ambao wamezaliwa kipindi ambacho kilipita, alikuwa anatangazia umma kwamba wale bila maharage ni uharibifu wa mchele watakuwa naifahamu hii mikasi. Hii mikasi ni mwendo wa chaka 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 kacha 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 kacha, vinywele vinaruka tuko vinapunyuka kacha kacha kacha. Lakini ukija kwa upande wa jinsia, wengi waifahamu hii mikasi, wao wanajioga kwamba ni mikasi ya kukatia maua, kumbe ilikuwa inatumika kunyolea mpaka watu eti. Kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao Jeni wa kunyoa staili tofauti tofauti, habari za kipaji chake zikasambaa kwa kasi ya upepo, zikatoka Uswahilini na kuja mitaa ya kitajiri. Watu maarufu kama mawaziri, wanamuziki wakubwa pamoja na wafanyabiashara mashuhuri walikuwa wanajipanga katika saluni ya Jeni ili tu waweze kunyolewa na Jeni. Si wanaume, si wanawake. Yaani jinsia zote zilikuwa zimepanga foleni huko nje zinataka zipitishwe mkasi kacha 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 kacha. Kazi ya ukinyozi ikawa inamkutanisha Jeni na watu ambao katika maisha yake hajawahi kuwaza kama atakuja kukutana nao. Ile Jeni kafungua tu saluni, mara kaingia njemba mmoja hivi ana kichwa cha moto. Kweli shughuli si ya kitoto. He, Jeni ataweza kweli libato? Na je, akishamnyoa atamwekea na kokoto? Njemba kaulizwa anataka kunyolewa staili gani? Njemba kajibu anataka staili ya Sikinde ngoma ya ukae. Unaijua hiyo staili? Shuhudia mwenyewe hapo. Lakini kabla yote bibi akaanza kuchana moto nywele ili iweze kukaa sawa bin sawia kwa ajili ya kuanza kuunyoa. Anataka ukae sawa, ulainike ili uwe unakatika kwechu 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 kwechu. Akanyunyiza kidogo na kasplit ili kuweza kupata ile pale ladha ya kunyoa. Shughuli ya kutembeza mkasi ikaanza. Kacha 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 kacha. Vinywele vya moto vinapunyuka vinaruka tu huko. Wakati huo Njemba imetulia kwenye kiti kama abiria. Wakati huo Jeni mtoto wa kike anafanya yake. Anamwambia wewe jamaa, hebu tulia usitetemeke. Ngoja mimi nifanye yangu na kuonyesha maujuzi ili ukae vizuri usikae kipuuzi. Hapa sasa hamnaga story, ni milio tu mikasi ndio ambayo inasikika kwacha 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 kwacha. Bibi kashamaliza kunyoa, Njembe imependeza mbaya mbovu yani. Kweli Njemba kapendeza na staili yake asikinde ngome ya ukae. Kitu kimekaa vizuri. Yaani upanki sio upanki, mnyoo fulani hivyo kisabato sio kisabato, kiafande sio kiafande. Wakati huu bibi yuko hoi binti Khabani, mwili mzima umetapakaa mijasho tu, kaloa vibaya mno. Na hiyo yote ni kwa sababu ya ule pale moto ulikuwa unampiga lile joto lile, unajua tena mambo ya joto joto lile pale, kwa sababu alikuwa ananyoa moto na si binadamu wa kawaida. Kwa hiyo joto limemtesa bibi, ni hatari. Na ndio maana mwili umejaa mijasho mitupu. Unaweza kusema kama vile alikuwa anaota moto kwenye tanuri. Mbombo ilikuwa ngafu, kunyoa moto si mchezo hata kidogo. Njemba yenyewe wala haikuamini kama imependeza kiasi hiki. Ikawa inajitazama kwenye kioo inasema, "Bibi, hapo umefanya kitu kizuri, nakuambia nakupa eko nakupa dole." Ha. Hapa sifa na utukufu apewe kinyozi asiye na gozigozi. Njemba akiwa na furaha akafungua zake mlango na kutoka zake nje, anawahi kwenda kuoa. Anaelekea Njombe Lupembe kuoa ng'ombe mwenye mapengo mixa makende. Bibi Jeni akiwa anajifutafuta majeshi ili walau apumzike kidogo. Mara kuna Njemba nyingine ikaingia, inatisha ni balaa. Njemba ina nyama hata moja, ni mifupa skeleton, lakini inaonekana ina pesa kama don. Lakini bibi anachojali ni pesa kwake, pesa kama tai, pesa mbele. Wewe njoki vyovyote vile ambavyo utakuja, lakini lazima utanyolewa, yule zako utatolewa, ili upendeze uende kuolewa ama kuoa na mali kutoa. Kwa bibi yetu uje na bicho baya kama tofali, atahakikisha amekutindua mpaka umependeza. Unavyokuja ndivyo ambavyo bibi anakupokea kutokana na umbo la bicho lako. Bibi alivyoangalia umbicho akaona wapo usio kunyolea mkasi huo. Hapa inabidi usike patasi, stishi, Pamoja na nyundo. Mbicho wenyewe unauona mgumu skeletoni huo. Bibi ameshika zana zake anaanza kuuchoronga uwape mbicho ukae vizuri, utulie tuli, Njemba apendeze. Ili hata siku nyingine akija hapa pesa awekeze. Haenjoy anavyonyolewa kama vile anapigiwa zeze. Da, huyu bibi kweli ni mnoma. Mpaka zile sehemu ambazo zilikuwa zina manyufanyufa akawa anazitengeneza, anazisakafia, anaziziba zikae vizuri. Bibi Jeni ukiacha uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao kunyoa, pia na uwezo fulani hivi wa ajabu wa kuweza kufanya miujiza kwa kitu chochote kile ambacho anakitaka. Na miujiza yake sio kitoto, ni ile pale miujiza mikubwa ambayo akifanya hapa hakuna mtu ambaye anaweza kuamini kwamba hiki hapa kitu kweli kimefanyika na huyo hapa bibie. Kama utani vile akafanya miujiza skeleton likaota nywele. Haina kweli mambo mbele kwa mbele, yani mambo dole. Njemba akatoka na furaha tele, anatembea kifua mbele. Kwa jinsi kalivyopinda kamgongo, unaweza ukasema amekunywa gongo, kumbe eti ana kibiongo. Lakini anaona mambo safi sio fyongo. Haya ndo maisha ya kibongo. Njemba anawahi kutafuta mama chanja, si yupo singo. Kwenye hiki kizazi ni kazi kazi, hakuna kupumzika, hapa ni kuchakalika na pirika pirika. Hapa ni kazi kazi, full dose dose, sio jamii yetu matoz toz. Awamu hii anaingia mrembo, mtoto mzuri, mweupe, mrefu, shepu mjarabu. Kwa lugha nyingine tunasema mtoto tako tako, ndani mambo mnato nato. Oh my God, kuna watu wanafaidi. Nauliza ni yupi anayefanya demu wako anashindwa kuhema? Nina mkuki kwenye chupi zaidi ya ugoko wa wema. We hater, heshima yangu sikupi kwa sababu na utoto na unyangema. DJ Mtambo wa Gongo jina sifupi, ila moto na tema. Yani siku ya leo mrembo amekutana na majitu ya ajabu ajabu tu. Anaingia mtu mwingine huyu hapa. Huyu ni mrembo haswa, sio ajabu ajabu kama wale wengine wote ambao wameingia. Lakini shida yake ni moja tu, nywele zake si za kawaida, bali nywele zake ni vichwa vya nyoka. Kinyozi lishtuka, libaki kidogo tu azitoe mbio, lakini baada ya kukumbuka utamu wa hela, akaamua kupiga moyo konde na kubaki. Si unajua tena utamu wa kazi ni pesa. Mkasi ukaanza kutembea chaka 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 kacha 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 kacha. Haikupita hata dakika 2 kazi ikawa imeshaisha. Yaani faster. Mteja akatoka saluni akiwa ni mrembo maradufu, yaani kapendeza. Oh my God,
Yuko vizuri.
Akaingia njemba mwingine. Huyo hapa njemba mwonekano wake mtu si mtu, kiumbe si kiumbe, jicho moja lipo usoni, lingine lipo kifuani. Shepu yenyewe hana, yupo yupo tu kama vile ling'omong'omo ama yai. Bibie kinyozi akaona sasa huyo hapa asije akaniambukiza magonjwa bure, ngoja nimvalie na hizi hapa gloves. Mkasi ukaanza kupita chaka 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 kacha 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 kacha. Ukisikia kinyozi, huyo ndo kinyozi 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 kweli. Yaani tangia dunia imeumbwa kujia kutokea kinyozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kunyoa kama huyo hapa. Huyo hapa ndio kinyozi pekee ambaye ananyoa mpaka vichwa vya habari. Kazi kuisha, mtu anatoka amependeza kama vile fili ya baskeli. Punde si punde kuna jamaa na bonge la bichwa akawa anabisha hodi eti anataka kuingia ndani, anajaribu kuingia lakini hatoshei kwa sababu mbicho wake ni mkubwa kuliko hata mlango uliopo. Huyu jamaa na mbicho wake hapa kuna mwaka fulani hivi Tanzania isha kumtuma aende Somalia akazibe jua. Na kweli akafanikiwa kuziba jua vizuri tu, mpaka leo hii Somalia kunaga jua kali, maana jua lake lilikuwa ni hatari. Da, njemba wa watu kutokana na mbicho kuwa mkubwa akashindwa kuingia ndani. Ndio hivyo tena, bahati ikawa yake. Lakini naye pia alikuwa anatamani aweze kupitisha mkasi na huyu hapa bibi ambaye anasifika na kila mtu dunia nzima kwa uwezo wake mkubwa wa kunyoa. Hapo hapo bila kuchelewa kaingia jamaa mmoja hivi ambaye ana mizizi kwenye shingo na bicho la boga. Sijui jamaa walimroga, alafu njemba ipo vizuri hata masikio haijatoga. Mungu ampe nini makumuga. Ana shingo fupi si kaa twiga. Jamaa akiwa ananyolewa akaanza kumrushia voko bibie. Yaani akawa anamtongoza bibi ili aweze kumpata kamnyandwe. Jamaa anasema hivi, unajua ni mwanamke mzuri sana, mrembo mwenye kuvutia na mpole sana. Yaani kwa jinsi ulivyo mwanaume yote yule mwenye akili timamu lazima tu angevutiwa na wewe. Mimi nimetokea kukupenda, nataka niwe na wewe. Na kama una mwanaume basi jua kufai kabisa huyo mbwa, njoo kwangu. Maana nafasi ni chache, ning'ang'anie usiniache. Mimi nimetulia sio kicheche. Hebu nipe huo utamu nikaipekeche ili zitoke cheche. Ufurahie utamu kama vile unakula ubeche.
Ehe, ngoja nicheke.
Tafadhali nikubalie mrembo. Sema bei, mali naipataje? Nitacheza kama Lukaku ama mrembo unasemaje?
Nishavuta tumbaku sasa mzigo na uachaje? Kwa mistari ya jamaa mrembo akajikuta amelegea na kumkubalia jamaa. Jamaa katoka saluni amependeza, afu amefurahi na staili yake ya tumbwisa. Na kitu ambacho kimemfurahisha zaidi ni kukubaliwa na huyo hapo bibi kinyozi ambaye ni bibi noma kweli kweli, kuanzia kwenye kunyoa mpaka mshepu. Wameshakubaliana mida ya saa 3 hivyo wakutane Matako Baa, wapate moja moto moja baridi, alafu baada ya hapo wafanye manjwangu njwangu, wafyontolane. Bibi kinyozi kwa sasa amechoka mno, yaani tangia aanze kunyoa saa 1 asubuhi mpaka hapa saa 1 jioni. Yapo hata ungekuwa wewe lazima ungechoka bwana. Ni kweli pesa tamu, lakini kuna wakati inabidi tu tuweze kupumzika kwa ajili ya kujiandaa tena na kesho. Kweli bibi hataki masiala, yuko imara kama mnara. Wewe tangia asubuhi mpaka saizi mtu hajapumzika hata kidogo. Hii mbona shughuli hii? Ni nyota sio zali. Anazingatia maokoto, anazingatia mali. Bibia kuna siku atakuja kufanikiwa, tutamuona mbali. Lakini sehemu na roho mbaya watampiga kabali, watamnyang'anya baskeli pia na gari. Lakini bibia hawatamuweza, yupo ngangali. Na huku nje bado kuna watu kama 200 hivyo hapo kwenye foleni wanasubiria waingie ndani kunyolewa, na muda tayari umeshaisha, ni saa 3 inaelekea. Mara kuna mtu akasukuma mlango ili aweze kuingia, ili anaambiwa afunue kofia aweze kuona nywele zipo wingi kiasi gani. Njemba kichwani ana kipara. Kinyozi akaona huu ni ufala, kama sio uchizi ni utaila. Hapapa akakasirika na kuzila, na hii ni kwa sababu kapandwa na hasira. Bibi akajua jamaa na nywele, kumbe ana hata nywele kwenye mzula. Sasa bibi akawa anajiuliza, huyo hapa amenyoa kipara alafu tena nataka nimnyoe, nataka nimnyoe vipi? Ama nataka nimtoe ngozi kama wanavyochuna ngozi mbozi na kubadilisha na migomba ya ndizi. Bibi akaona wapo ni upuuzi, akafunga mlango. Bibi akaamua kufunga mlango, akaona wapo ni udwanzi, huyo hapa jamaa atakuwa amevimbiwa ulanzi, ama kichwa chake hakina akili timamu, ni kichwa panzi. Akazima taa ili awezake Matako Baa, wakakutana na yule pale jamaa yake ambaye alikuwa ameidiana kwamba wakutane katika hiyo hapo baa. Maana muda pia wenyewe wa kazi ndio hivyo, umeshakata tayari, umeshanyuguka, umeshaisha. Na wapo ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.